Hawajui nini kuhusu wachungaji?
Okay, hawajui mambo mengi sana. Nikiangalia kwenye mitandao mingi ya kijamii, watu wamekariri mambo mengi sana kuhusu watumishi wa Mungu. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii utasikia kwamba mtu akifungua kanisa na kwenda kupiga hela. Hiyo ndo dhana kubwa especially kwenye taifa la Tanzania. Na watu wanaangalia wale wachungaji ambao ni kweli kuna wachungaji wachache ambao Mungu amewapa neema, ambao wanaishi maisha mazuri, wengine wana mpaka ndege, wengine magorofa, wengine wana biashara kubwa kubwa, hivyo. Kwa hiyo sasa wale wachache ndio inabeba ndio picha ya wachungaji wote kwamba wako hivyo. Lakini kitu asichokijua, mimi ni mchungaji. Mimi nilipoanza huduma, nilitoka tu fresh from school, nikaenda Marekani, nikarudi Tanzania. Kwa hiyo mimi sijaanza huduma kwenye ziki. Yaani mimi nilipoanza huduma sikuwa nategemea hata sadaka kwamba wahudumu watoe sadaka wafanye nini. Lakini pia nimetoka kwenye familia ambayo kidogo ina uwezo. Kwa hiyo mimi sikuwa na shida sana kwenye swala la kifedha au la nini. Na kwa hiyo nilipoanza mimi nilianza tu huko. Lakini nimeona wachungaji ambao hajui hata kwamba kesho atakula nini. Na leo nimeangalia article moja ya mama mmoja ameandika kwamba jambo la mwisho nitakalomshauri mwanangu kufanya ni kuolewa na nani? Na mchungaji. Naona mimi binafsi mwaka Mungu alipokuwa ananiita sikutaka kuwa mchungaji. Nilisema tu nataka mimi yamkini ni support Injili. Kwa nini? Kwa sababu niliona maisha ya wachungaji ni magumu sana. Kwa kitabu changu cha Vikwazo vya Mafanikio Yako na Jinsi ya Kuvishinda, nimeandika pale wachungaji wengi, yani watu wanaona kama ni watu wa kuhurumiwa. Kipindi cha nyuma wachungaji wengi watoto wao wengine ambao makanisa ni madogo. Kuna mimi nipita vijijini, mijini na nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika, nimeona unakuta kuna, huwezi kuamini, kuna wachungaji Jumapili sadaka ya ni shilingi 3,000. Kwa mwezi ni shilingi elfu ngapi? 12,000.
12.
Hebu nikuulize mwandishi, unaishije shilingi 12,000? Lakini pia kitu alichokijua, wachungaji wengi wanapoanza huduma kuna ugomvi mkubwa sana kati ya mke, watoto na wachungaji, kwa sababu kama unaipenda huduma yako lazima utatoa hela kuingiza kwa nini? Kwenye huduma.
Kwenye huduma.
Kwa hiyo wanatoa hela wanaingiza, kwa hiyo ugomvi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu hao wanaangalia watu kupata sadaka, lakini hawaangalii yale machungu. Lakini pia watu wasichokijua, mimi nasemaga wazi kwamba unapofanya kazi, na Biblia inazungumza, kazi yoyote lazima ikuletee faida. Na Biblia inasema pia kwamba wanaohubiri madhabahuni mwapasa kula wapi?
Madhabahu.
Madhabahuni. Kwa hiyo watu wasichokijua ni kwamba uchungaji ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Sasa hivi hapo kuna jamaa sinivaa suti, hujanikuta ofisini, si ndivyo?
Ndio. Unakuta
Kwa hiyo watu wanafikiri tu kwamba ni sisi kwamba tutatoka kutoa huduma alafu tusifanye nini? Tusipate. Sasa utahudumuje? Huduma ya kwanza mimi nawaambia watu, mimi zamani nimeandika kitabu cha uongozi, nikasema kwamba ile priorities, nikasema ni Mungu, afu nikasema huduma, afu nikasema inafuata familia. Lakini sasa hivi nibadilisha. Kwanza Mungu, familia, alafu inafuata huduma. Kwa sababu kwanza huduma ya kwanza ya mchungaji ni kwenye familia yake. Kama watoto wakiona hawaoni chochote au familia haioni chochote, mchungaji ni mume, mchungaji pia ni baba. Na tunapitia mambo mengi sana, maumivu mengi tunapitia. Sisi tunawasaidia wengi wanafanikiwa, lakini wao wanataka sisi tuendelee kuwa maskini, tuendelee kuwa omba omba. Na chanzo kubwa utakuja baadaye cha mafundisho mapotofu ni swala la pesa, kwamba sasa baada ya wachungaji wengi kuona watu hawatoi sadaka, wamebuni mbinu mbadala wa kupata hizo pesa. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwa kifupi.
Okay. Nafasi ya mama mchungaji katika kanisa ni ipi?
Okay, hilo ni swali kubwa kidogo. Mama mchungaji katika kanisa ni mshirika wa pili ndani ya kanisa. Mshirika wa kwanza ni mchungaji, mshirika wa pili ni mama mchungaji. Kwa hiyo mama mchungaji kama hana huduma ile ya ndani, sababu huduma haiji kwa wewe kuitwa mke wa mchungaji. Kwa hiyo mama mchungaji sio cheo ndani ya kanisa, bali mama mchungaji ni mke wa nani? Wa mchungaji.
Mama mchungaji.
Kwa hiyo kama hana huduma, yani kama ana wito au chochote alichonacho ndani, yeye anatakiwa baki kama mama mchungaji. Na makanisa mengi yamevurugwa na baadhi ya mama wachungaji kutokujua nafasi zao na kufikiri kwamba kwa sababu yeye ni mama mchungaji basi tayari na yeye ni mchungaji mwenza. Mama mchungaji sio mchungaji mwenza wa mchungaji mpaka pale anapokuwa na huduma yake.
Kama hana wito anatakiwa akae kwenye viti vya washirika au akae na baba kwa.
Kwani rais anapokuwa rais mke wake anakaa wapi? Unijibu, nakuuliza. Yaani rais mke wake kwa sababu mama mchungaji, mke wangu mahali nilipo, mke wangu anatakiwa awepo. Kwa sababu ubavu yeye ni ubavu wangu. Popote napoenda yeye anatakiwa awepo. Na kwa hiyo wanatakiwa waumini wamheshimu sana mama mchungaji, kwa sababu mimi nawaambia washirika wangu kwamba mama mchungaji ni mchungaji wa mchungaji. Yaani kama mama mchungaji akiharibu kule au asipoelewana na mama mchungaji, hakuna kanisa. Kwa hiyo lakini mama mchungaji wafahamu nafasi zao. Ndio maana nasemaga siku zote, kwa mfano, huwezi ukasema mimi namrithisha mke wangu kanisa kwa sababu ni mama mchungaji. Hakuna. Ila kama ana huduma ndani anaweza akafanya. Mama mchungaji hawezi akatoa matamko, mchungaji anatoa matamko, mama mchungaji anatoa matamko. Hiyo ni confusion. Yeye ni mshirika namba 1, namba 2 ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama ana huduma, mimi kwa mfano mke wangu sasa hivi ni mchungaji wa watoto na anafanya ile huduma kwa kupenda na vizuri, anafanya. Kwa hiyo anabaki kule, lakini hawezi kuja akatoa matamko akafanya nini, anabaki kama mshirika mwingine. Na kama mchungaji akitambua hivyo, maana yake akamchukua mchungaji wake kama mchungaji wake yule mama mchungaji, na ile kanisa litafanya vizuri sana.
Kuna wito wa kusomea, anaweza asiwe na mzigo, akawa ameitwa kama ulivyoitwa mchungaji, lakini akaenda Bible school.
Hakuna wito wa kusomea. Hakuna wito wa kusomea. Wito unatoka kwa Mungu. Ukisoma na kusoma uchungaji, kwa kusoma Bible school haimaanishi kwamba wewe sasa ni mchungaji. Kusoma, unasoma tu kama unavyosoma vitu vingine. Unasoma Biblia. Sababu tunasema theology ni elimu kuhusu Mungu. Kwa hiyo ukisoma chuo cha Biblia wewe haimaanishi ni mchungaji. Wito unatoka ndani. Kwenye kile kitabu cha Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine katika kanisa, wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, wachungaji, wainjilisti. Kwa hiyo ni kosa kubwa kudhani umesoma chuo cha Biblia wewe ni mchungaji. Na ndio kosa watu wengi wanafanya. Yeah.
Kumekuwa na